Jana tumeshuhudia performance ya Simba na kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Umezungumziaje performance ya Simba na safari yao kwenye hii michezo ya mtoano mpaka kufuzu hatua hii ya makundi?
Niliongea siku tatu, takriban siku 3 zilizopita na chombo kimoja cha habari, sikumbuki ni chombo gani, lakini nilisema kwamba sikuwa na wasiwasi sana kwa Simba kufanya vizuri katika raundi hii kwenda kwenye raundi nyingine, kwa sababu nilikuwa nawatakia tu heri ili waweze kufanya vizuri, na nikawa naambia kwamba cha muhimu ni maandalizi mazuri. Na nafikiri waliosikia walisikia, na nadhani jana wameweza Simba kudeliver kama nilivyokuwa nikitegemea. Hata hivyo, sasa stage wanaokwenda kidogo ni stage ngumu, kwa sababu hatua za makundi huenda kukutana na timu ambazo zimefanya vizuri kama wewe. Kwa maana hiyo mnaenda kukutana na miamba. Bahati nzuri wakati mwingine huwa unatokea kwenye fixture ukapata, I mean draw, ukapata fixture ambazo zitakuwa zinakubeba, kwa maana kupata timu ambazo sio strong sana. Lakini ningeiomba tu Simba wajue kwamba this is their opportunity. Hii ni opportunity yao kujipanga vizuri. Wameingia katika hatua za makundi. This time wasiishie hapo, waende mbele zaidi, ikiwezekana hata finali wafike. Lakini wanao pia opportunity. Huu ni ushauri wangu kama mdau wa michezo na kama mwana michezo. Weaknesses nadhani hata wao wanaziona, inabidi wazifanyie juu chini kuzirekebisha, kwa sababu jana tumeona timu ndogo kama Platinum. Ninasema ni ndogo kwa sababu ya aina ya timu iliyokuwepo, wanaweza wakadictate mchezo. How many times Simba itaruhusu style kama jana kwenye raundi zinazokuja za makundi? Unakutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa, unakuwa punished. Kwa mimi ningesuggest zile weaknesses ambazo tumeziona, dirisha bado liko wazi, wakimbie haraka, waende wakarekebishe, kuingiza watu wawili au mmoja ameweza kasaidia katika timu. Kwa mfano kwenye midfield clearly unaona kuna tatizo.
Labda ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa Jonas Mkude.
Hapana. Bahati mbaya sana mimi nasema ukweli, bado hawana midfield wa kutegemea katika level ninayofikiria. Huyu Mganda aliyekuja nadhani anaweza akawasaidia, lakini naye ndo sijamuona kucheza. Tatizo sijui ni nini. Lakini ningeomba watafute mtu mmoja zaidi pale. On top of that, pia wajaribu kuangalia kwenye defense. Defense wana experience yes, lakini is aging. Kwenye mpira wa kileo ile defense ni disaster. Kwa hiyo mimi kama mimi ningeomba niwashauri hicho, na niwashauri tu. Nikiwashauri watu uwezo wanaweza wakasema watachukua ushauri wako au watauacha. It's up to them. Mimi nasema hivi kama Mtanzania mpenda michezo ambaye ningependa kuona timu za Tanzania zinafanya vizuri katika international level. Sawa. Na upande wa Namungo nafikiri wanafanya vizuri, lakini pia they are not doing either well either. Sababu hawajaribu kuangalia hata kwenye ligi jinsi walivyo, they are not good. Kwa hiyo watumie dirisha hili pia ku reinforce timu yao ili waweze kufanya vizuri. Kwa sababu nao naona wana matatizo kama hayo hayo ninayoongea. Tena wao inaweza ikawa ni serious zaidi, kwa sababu wanahitaji baadhi ya wachezaji wa pembeni, wanahitaji wachezaji wa katikati wazuri, wanahitaji ku reinforce defense yao vizuri. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba una timu nzuri kwa defense kama huwezi kuruhusu goli 3 kwenye mashindano ya kimataifa. Hiyo ni tatizo. Kwa hiyo ningewashauri kama mwanamichezo, kama mtu ambaye napenda michezo lakini nauangalia mpira kitaalamu, ninge suggest wafanye kitu ambacho kitaleta mabadiliko kwenye mashindano makubwa yanayowakabili hapo mbele, ili hata wao ikiwezekana, sababu hiyo ni second tier ya Afrika, ikiwezekana waweze nao kufika mbali, kwa sababu wakiweza kufika hata hatua za makundi au hata robo finali itakuwa ni big plus kwa Namungo, kwa sababu it's the first time wanacheza mashindano, lakini it's the second year wanacheza ligi, au sio? Ni kitu ambacho kitakuwa ni phenomenon kwao. Kwa mimi niwatakie kila la heri Yanga, I mean Simba na Namungo.
Ikitokea Simba na Namungo sasa kuna sababu ambazo huenda ziko nje ya uwezo wao wakashindwa kufanya sajili kwenye maeneo waliyosema, Unaona wapi kwenye michezo ijayo kwenye ushiriki huu wa Afrika?
Wakishindwa sioni kama wanaenda mbali. Honestly, sioni kama wanaenda mbali. Itategemea na draw watakayoipata kwenye makundi. Kwa sababu ukipata draw kwenye makundi ambayo inakuwa na two competitive teams na wewe ukawa ni mmojawapo katika level tulionayo na mwingine ambaye ni kama wewe au chini ya wewe, then ujue kwamba nyinyi ndo mnakuwa sacrificed katika hilo kundi.
Tuongelee eneo la improvement. Simba uliifuatilia msimu juzi ilipofuzu hatua ya robo na hii imetinga makundi. Ukizifananisha unaziona ni Simba za aina gani na ipi ilikuwa bora sana? Kwa jicho lako la ufundi unadhani ipi ilikuwa bora na kwa nini?
Simba wakati ule ilikuwa ni bora. Naweza nikakwambia ilikuwa ni bora kwa sababu ilikuwa na wachezaji wengi walikuwa on fire. Kagere was on fire. Okwi was on fire. Sio, unaelewa? Sasa hivi of course yupo Miquissone, yupo Chama, lakini simuoni Kagere nilikuwa nakuona miaka miwili iliyopita. Simuoni Bocco nilikuwa namuona miaka miwili iliyopita. Sioni midfield nilikuwa naiona miaka miwili iliyopita. Honestly. Japokuwa namuona Miquissone cheza vizuri, Bwalya siku zake zikiwa vizuri, anacheza vizuri, siku nyingine unaona basi tu hivyo. Kwa maana yeye ninachokisema ni consistency. Sawa. Kwa hiyo unahitaji kuona wachezaji ambao wako consistent all the time kama ilivyokuwa miaka miwili iliyopita. Simba was good wakati ule. Tofauti tunayoona sasa hivi ni experience, lakini pia na tactical decisions zinazofanywa na mwalimu. Mwalimu wa Simba nadhani ana akili sana wakati mwingine, sababu anakuwa na maamuzi wakati mwingine ya kuona kwamba nikienda namna fulani nitapotea, anabadilisha. Ni mwalimu ambaye mimi namshabikia kwa namna moja au nyingine kutokana na maamuzi anayofanya, japokuwa watu wengine tusiojua vitu kama hivi tunamuona hafai, lakini
Tupe faida eneo la changes ambalo alifanya ukasema yes, Sven amekukosha.
Sven kwanza anajaribu kuangalia selection ya wachezaji, sio? Timu kama jana ukiangalia, kwa nini alianza na Mugalu? Watu wengi wanaweza wakajiuliza. Huenda katika striking force ya Simba iliyopo sasa hivi, yeye ndo on fire na yuko physically fit kuliko wenzake, sio? Lakini akaona kwamba ili aweze kucheza peke yake namsaidia namna gani? Unamsaidia na 3 supporting midfielders attacker, naelewa? Japokuwa walikuwa ni kama wanne, kwa sababu mimi jana nilikuwa namuona Ndemla alikuwa cheza chini, lakini pale juu muda mwingi nilikuwa namuona Bwalya, Miquissone na Chama. Hiyo ilisaidia Simba kucheza. Lakini ukijaribu kuangalia sana, central striker wa Simba sasa hivi hachezeshwi kama mfungaji sana. Kuna kitu tunakiita decoy, sio? Kuifanya timu yako ipunguze wachezaji wa kushambulia mbele, kwa sababu ina mtu mmoja ambaye atakayebakia, hata watu wawili lazima wabakie na mtu hao watatu. Ndicho alichokuwa anakifanya jana, na walifanikiwa kwa muda mrefu, kwa sababu Platinum kwa mfano mechi ya jana ilibidi itumie akili sana kwenda mbele, ikiwa najua kwamba mistake yote tukiifanya, Simba wana wachezaji watatu wanatembea kasi sana na kuna mmoja ambaye ana nguvu anaweza akaleta matatizo muda wote kwenye timu. Hiyo ni tactical decision ambayo unahitaji mwalimu mzoefu na anayeona mpira katika dimensions tofauti na watu wengine. Lakini kitu kingine ambacho kinachonifurahisha ni jinsi ambavyo ametengeneza timu kucheza pamoja. Naona wakati wa Simba ilikuwa inapata matokeo kipindi kile, ilikuwa sio timu inacheza sana pamoja kama sasa hivi. Sasa hivi wanacheza vizuri sana kama timu, lakini wachezaji wengi ni wiki. Ndio tofauti iliyopo ya timu ya sasa hivi na ya zamani.
Wiki kwa maana ipi?
Nimekwambia mwanzoni analysis yangu niliyotoa kwamba kuna mabadiliko wanahitaji kuwa nayo. Ukipata wachezaji wanaotembea kasi, wanaokimbiza, wanaopiga, tutakuja kukataana hapa siku moja. Asante sana.